Katika Mathayo, yes, Mathayo sura ya pili ni baada sasa Yesu amezaliwa. Herode anataka amwangamize Yesu. Malaika akamwambia Yusufu, mchukue mtoto na mama yake mkimbilie Misri. Kwa hiyo wakati Herode anataka amwangamize Yesu, kumbe Mungu kwa hekima yake ameshamuondoa Yesu pale. Lakini Herode akasema, kwa sababu Yesu simfahamu aliyezaliwa, ninaangamiza watoto wote wa kiume wenye miaka 2 na kushuka chini. Kwa hiyo akaua watoto wote wa kiume. Sasa ukisoma mstari wa 17, Mathayo sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Biblia inasema kwamba huu nabii alikuwa ameutoa Yeremia kwamba Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Angalia hicho kitu kilichopo hapo. Maana yake wale wamama ambao walipoteza watoto wao kipindi kile, ule ulikuwa ni msiba mzito. Ni kweli Yesu amezaliwa, lakini katikati ya Yesu kuzaliwa kuna watoto wa kiume wameuawa. Ndio maana nataka nikutie moyo. Wakati mwingine kitu kizuri kinapokuwa kinazaliwa, kuna maumivu yatatutokea. Kuna maumivu yanaweza yakatokea kwenye maisha yako, lakini kumbe kuna kitu kizuri kinazaliwa. Ndio maana hata mama mjamzito akiwa amefikia wakati wa kujifungua mtoto, kuna maumivu yatamtokea. Huwezi ukapata mtoto bila kupata maumivu. Kuna wengine mpaka wamefanyiwa upasuaji, amebaki na kidonda, lakini kidonda sio kikuu. Mtoto aliyempata anampa furaha kuliko kile kidonda ambacho alikipata ili ampate mtoto. Maumivu ambayo mwanamke anayapata wakati wa kujifungua hayalingani na mtoto atakayempata baada ya kujifungua. Kwa ndio maana kuna wakati unapita kwenye maumivu, ni kwa sababu kuna kitu kizuri kinazaliwa kwenye maisha yako. Ulimwengu sasa hivi tunapita kwenye maumivu, korona imetuletea maumivu, lakini nakuhakikishia kuna jambo jipya linazaliwa kwenye maisha yetu. Kwa sababu ile kwamba tuko ulimwenguni, usifikiri kwamba Mungu ameacha kutupenda na usifikiri Mungu anafanya watu waangamie, lakini hiyo ni kanuni. Kinapokuwa kinazaliwa kitu kizuri, kitu kipya, kuna maumivu lazima yatokee. Ndio maana wakati ule kuna kitu kizuri kwa kinazaliwa kwenye maisha yako, kuna maumivu ulipitia. Soma hata habari za Hana na Penina. Ili Hana apate mtoto, Penina alimuumiza, alimsema vibaya, akamuudhi kwa maneno yake. Lakini yale maumivu ndio alimfanya Hana aingie kumwomba Mungu mpaka apate mtoto. Sasa shida ni kwamba tunataka vitu vizuri vitokee bila sisi kukutana na maumivu. Nchi zote duniani ambazo zimefanikiwa, kuna maumivu waliyapitia ili kufikia pale ambapo tunawaona leo wamefikia. Sasa huyu Biblia inaniambia kwamba Raheli akakataa kufarijika. Nachotaka nikwambie ni kwamba kuna kitu kikipoteza, hata ukikataa kufarijika, huwezi ukakipata tena. Kama umepoteza mtoto kwa mfano, mtoto wako amefariki, huwezi ukapata tena yule mtoto. Lakini Mungu anayo hekima, anaweza akakupa mtoto mwingine, kwa sababu tumbo ulilomzaa yule mtoto wa kwanza bado unalo. Yes, bado unalo. Uwezo wa kuzaa bado unao. Kwa hiyo acha kwanza kutafakari kupata kitu ambacho huwezi ukakipata. Tafakari kupata kitu kipya. Ulipoteza mwanaume ni kweli, kubali faraja ya Mungu. Lakini nakuhakikishia kwamba bado wewe kuna mtu Mungu anaweza akakuletea ambaye ni mzuri, ni bora kuliko yule. Ndio maana Ayubu kuna vitu alipoteza. Ayubu watoto wake walipotea. Lakini Mungu kwa hekima yake, Biblia inaambia kwamba Ayubu alikuja kupata vitu vingi zaidi kuliko vile alivyopoteza, na akapata watoto wazuri zaidi kuliko wale aliokuwa nao kwanza. Hakupata wale wale, lakini alipata watoto wapya. Ninachotaka ukione, mtu wa Mungu unayenisikiliza, jifunze kusahau mambo ya nyuma. Jifunze kuacha kutafakari mambo ya zamani. Wana wa Israeli walikuwa wakikutana na changamoto, wanaanza kupakumbuka Misri. Sasa Mungu kama amekutoa Misri, Mungu hawezi tena akurudishe Misri, haiwezekani. Kwa sababu Mungu ataonekana alikuwa hana akili, na hicho kitu hakiwezi kikatokea. Mungu ana akili, Mungu ana hekima. Sijui kama unaelewa. Yaani Mungu leo aje akutoe Misri, akwambie na kupeleka Kanaani, alafu ukutane na changamoto, Mungu akwambie basi rudi Misri. Haiwezekani. Kwa sababu Mungu kabla hajakutoa Misri alikuwa ameshaiona changamoto utakayokutana nayo njiani. Lakini alikuwa anataka ile changamoto iwe sababu ya wewe kuwa na shauku ya kutaka kufika ambapo Mungu anataka ufike. Ile changamoto unapokutana nayo ikufanye uwe na kiu ya kutaka kufika hatua nyingine ya maisha. Ni kuwa unakutana na changamoto za kiuchumi, lakini zisikufanye ukumbuke mambo ya nyuma, zikufanye utamani kuingia hatua nyingine ya kiuchumi. Wakati unakutana na changamoto, usikate tamaa, usiangalie mambo ya nyuma, usitamani kurudi nyuma. Wakati Yesu kwa wanafunzi wake walipotokewa na dhoruba, Yesu hakuambia sasa jamani kuna dhoruba, naombeni turudi tu kule tulikotoka. Yesu aliwaambia lazima tuendelee mbele. Ukisoma Kutoka sura ya 14, ukisoma Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 14, Mstari wa 13 mpaka wa 15. Anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Huu ulikuwa ni wakati ambao wana wa Israeli wametoka Misri kwa kishindo. Wakati wameondoka, wameshasafiri, wanafika wanakutana na bahari ya Shamu. Walipokutana na bahari ya Shamu, Wamisri nao wakaanza kuwafuatia. Hawana njia nyingine. Huku hakuna njia, kulia hakuna njia, kushoto hakuna njia, mbele hakuna njia, kuna bahari na nyuma kuna maadui zao. Wamisri wanawafuatia. Musa akawaambia, jamani, hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, kwa sababu Bwana atawapigania. Sasa baada ya pale kuna kitu Mungu akamwambia Musa. Mungu akamwambia hivi, Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ni kweli kuna maadui wako nyuma wanakufuatia, ni kweli hakuna njia nyingine, lakini kile ule wakati Mungu anachosema endelea mbele, achana na mambo ya nyuma, acha kujiuliza hapa ninafanyaje. Mungu akwambia sasa hapo hakuna njia, angalieni namna ya kurudi mlikotoka. Mungu aliwaambia endeleeni mbele. Kwa hiyo hata kama unakutana na changamoto, sijui ni changamoto za kiuchumi, sijui ni changamoto katika mahusiano, wewe endelea mbele, usikate tamaa, usitamani kurudi nyuma, tamani kuendelea mbele. Kuna kitu kizuri kiko mbele yako. Mungu hawezi akaruhusu kesho yako iwe na ubora kidogo. Mungu atahakikisha kesho yako inakuwa bora kuliko leo. Mungu atahakikisha mafanikio unayopata kesho ni makubwa na ni mazuri kuliko yale ulionayo leo. Mungu atahakikisha kesho yako inakuwa njema kuliko siku yako ya leo. Na wakati ule unaona mambo ni magumu, unaona kuna misukosuko, Mungu atakwambia endelea mbele, kwa sababu Mungu anachotaka, anataka uendelee mbele. Kwa nini anataka uendelee mbele? Kwa sababu yeye mwenyewe ameahidi kwamba atakwenda mbele yako. Ukisoma Isaya sura 45, Isaya sura 45, Isaya 45 na ule mstari wa pili anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Mungu ameahidi kutangulia mbele yako. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Maana yake nini? Kabla wewe hujaenda mbele, Mungu alishagaenda mbele kabla yako. Ndio maana wana wa Israeli safari yao, Mungu alikuwa anatangulia kwa wingu wakati wa mchana na alikuwa anatangulia kwa nguzo ya moto wakati wa usiku. Maana yake nini? Mungu anatangulia kabla yako. Vile vikwazo ambavyo utakuja kukutana navyo, Mungu alishagaviondoa ili wewe uweze kupita salama. Ninachokuombea siku ya leo, ninakuombea uwe na moyo wa kutazama yaliyoko mbele. Kuna mambo mazuri yako mbele yako, na wakati mwingine umechelewa kufika pale ambapo Mungu anataka ufike, kwa sababu kila siku unawaza mambo ya nyuma, kila siku unatafakari mambo ya nyuma, kila siku unajiangalia jinsi ulivyo, kila siku unaangalia ulichokipoteza, kila siku unawaza jinsi gani upate kile kitu ulichokipoteza jana. Fika mahali ujue kwamba Mungu anaweza akatenda jambo jipya. Mungu hazuiliwi na ulichopoteza. Mungu hazuiliwi na kile kilichokutokea juzi. Mungu hazuiliwi na makosa uliyoyafanya juzi. Mungu anachotaka, anataka uendelee mbele. Mungu anataka uendelee mbele. Ukikutana na changamoto zisikufanye ukumbuke ulikotoka, ila zikufanye utamani kwenda ambapo Mungu anataka ufike. Changamoto ikupe pressure, ikupe msukumo wa kutaka kuendelea mbele. Unatakiwa uelewe kwamba hata haya macho Mungu aliyotupa hatuwezi tukatazama mbele na tukatazama nyuma kwa wakati mmoja, haiwezekani. Kama unaangalia mbele utaona mbele, na kama unaangalia nyuma hautaweza kuona mbele. Ndio maana wakati malaika anamwokoa Lutu kutoka Sodoma, alimwambia jihadhari, usigeuke nyuma, endelea mbele. Na Biblia Yesu wakati anafundisha akamwambia mkumbukeni mkewe Lutu, alipogeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Maana yake nini? Katika maisha hauruhusiwi kugeuka nyuma. Nimalizie kwa kusoma huu mstari. Yesu aliongea neno zuri sana hapa katika Luka sura ya 9 na mstari wa 62. Luka sura ya 9 mstari wa 62, Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Oh, ndugu yangu unanisikiliza. Yesu anasema kwamba mtu yeyote yule ambaye ameshatia mkono kulima kisha akiangalia nyuma hafai kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kitakacho kufanya ufai kwenye ufalme wa Mungu ni pale ambapo unakataa kuangalia nyuma, ila unasahau mambo ya nyuma na unaendelea mbele. Mungu hapendezwi na watu wanaoangalia nyuma. Mungu hapendezwi na watu wanaokumbuka Misri. Umewahi kufanya biashara na uko kwenye biashara, usiangalie nyuma, usigeuke nyuma, kataa kugeuka nyuma, kataa kuvunjika moyo, endelea mbele. Mungu atawapigania watu wanaoendelea mbele. Watakaoona ushindi ni wale wanaoenda mbele, na imani yako itafanya kazi kama utaangalia mbele. Imani yako haiwezi kafanya kazi kama bado unatamani kurudi nyuma. Oh, ndugu yangu, huko nyuma hapakuwa pazuri, mbele ni pazuri zaidi ya ulikotoka. Mbele kuna uzuri zaidi ya ule ambao umewahi kuona. Mbele kuna baraka nyingi zaidi ya zile ambazo umewahi kuziona. Kama ambavyo Mungu aliubarikia mwisho wa Ayubu, ndivyo ambavyo mwisho wako unakwenda kuwa mzuri. Kwa hiyo acha kuangalia ulikotoka, angalia unakokwenda.
Acha kutamani mambo ya nyuma, tamani mambo yajayo. Acha kutamani ulichopoteza, acha kutamani fedha ambazo watu wamekataa kurudishia. Ni kweli wamekataa kurudishia, lakini Mungu anaweza akakupa vitu vipya kuliko vile. Ni kweli kuna vitu umedhulumiwa, Mungu anaweza akakupa vitu vipya kuliko vile. Ni kweli kuna mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano amekuacha, Mungu anaweza akakupa mtu mwingine kuliko yule aliyekuacha, tena mtu yule akawa mzuri kuliko yule. Ndugu yangu, haijalishi ni eneo gani kwenye maisha yako, hata kama umepoteza vitu, lakini kumbuka kwamba haujampoteza Mungu aliyekupa vitu. Kama bado unaye Mungu aliyekupa vitu vya kwanza, kumbuka kwamba huyo huyo Mungu anaweza akakupa vitu vingine. Kama unaye Mungu aliyekupa mume, anaweza pia akakupa mume hata kama mume wako amepotea. Kama unaye Mungu aliyekupa watoto, anaweza akakupa tena. Mungu akikupa kitu akupi mara moja. Ndio maana alisema nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kanuni ya Mungu ni kutupa na kutupa na kutupa na kutupa. Mungu akikupa kitu leo sio kwamba amebahatisha, anaweza akarudia tena kukupa hicho kitu, na hakupi tena kama kile, anakupa kwa ubora mkubwa zaidi. Ndugu yangu, nakuombea katika jina la Yesu, macho ya moyo wako yakatiwe nuru, ukaanze kutazama mbele, ukaangalia safari yako, ukasahau kabisa kila kitu cha nyuma, ukasahau kila changamoto ambayo ulikutana nayo nyuma, ukasahau changamoto za wazazi wako, ukasahau misiba, ukasahau maumivu, ukasahau ulichopoteza, ukasahau ndugu uliopoteza, ukasahau kama ni viongozi nchi imepoteza, tukasahau hayo mambo ya nyuma, tukaamini kwamba kuna viongozi wazuri ambao Mungu anakwenda kutupa katika nchi yetu. Kuna mambo mazuri Mungu anakwenda kufanya kwa ajili ya nchi yetu. Karobo sekerebashanta. Baba, katika jina la Yesu, ninachoomba ni rehema zako katika maisha yetu. Yale maeneo ambayo tumekwama kwa sababu ya kuangalia nyuma, tumekuwa tunatamani kurudi tena Misri badala ya kutamani kwenda Kanaani. Baba, ninaomba rehema, ukaturehemu. Yeyote ambaye alikuwa mahali hapa ananisikiliza na amekuwa amekukosea Mungu kwa kutazama mambo ya nyuma, ninaomba rehema kwa ajili yake, ukamrehemu Baba, ukaturehemu, ukaturehemu kama nchi, ukaturehemu kama taifa. Mahali popote tumekumbuka mambo ya zamani, tumekumbuka kurudi nyuma, tumekumbuka viongozi tuliopoteza, Baba ukaturehemu. Haijalishi ni maeneo gani tumekutana na changamoto, lakini Bwana umeahidi kufanya jambo jipya kwa ajili ya maisha yetu, kufanya jambo jipya kwa ajili ya nchi yetu, ili tuweze kuendelea mbele, na tunayo kesho nzuri kuliko jana, tunayo kesho nzuri kuliko jana yetu. Baba, ninaomba baraka zako zikae juu yetu na juu ya nchi yetu ya Tanzania na juu ya kila mtu ambaye ananisikiliza saa hii na juu ya kila familia ambayo Bwana imepitia maumivu. E Bwana, ukaachilie faraja na ukaendelee kuwapa kuona kwamba lipo tumaini na ipo hatima nzuri mbele yao kuliko yale mambo ambayo wamepitia huku nyuma. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na jina lako libarikiwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen.